Leo mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady, rafiki yake aitwaye Sheila alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Ambapo bwana, hii siku design kama imeweza kuzua sana gumzo, migogoro za hapa na pale kwenye mtandao wa Instagram, hasa kwenye page ya Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Na hili gumzo limetokea kwa Watanzania tu peke yake. Unajua Watanzania bwana, waga wanapenda kumind sana Zari pale ambapo akiposti kitu chochote kile ambacho kinaonekana kwamba design kama kinaingia katika engo za Diamond Platnumz, au sio? Sasa huyu Sheila ni rafiki yake pia na Peter ambaye anatoka katika kundi la P Square. Kwa hiyo P Square naye akachukua fursa ya kumuishi huyu Sheila happy birthday, au sio? Sasa akaamua kuimba wimbo alafu akamtumia short clip ambayo huyu Peter alikuwa anaimba Zarina Hassan. Alafu Zarina Hassan yeye bwana akaona si kitu, akachukua ile clip alafu akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Clip yenyewe hii hapa hivi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sheila. Happy birthday to you. Hey Sheila, happy birthday, all right? You guys enjoy yourself. Zari made me do this, I know. You guys enjoy yourself. I love you guys much, love.
Sasa baada ya kuposti hiyo clip kwenye ukurasa wake wa Instagram, ndo yale maneno kwamba Zarina Hassan bwana design kama anamtishia Diamond Platnumz kwa sababu ya ule ugomvi ambao nilikuletea hapa kwamba Diamond Platnumz alikuwa analalamika kwamba kipindi yupo katika mahusiano na Zarina Hassan, design kama alikuwa Zarina Hassan bado ana mahusiano na Peter. Kwa hiyo watu wengi sana wakapata kukumbushia hiyo issue, lakini na mimi niweza kukuletea hapa nikakusanua, au sio? Kwa hiyo sasa birthday imeendelea na Zarina Hassan ameweza kutusanua hilo kwa kutumia Insta story ambapo aliweza kuweka video tofauti tofauti zikimuonesha yupo katika maeneo fulani hivi ambapo yupo na rafiki yake huyo Sheila wakisherehekea sasa kwa pamoja siku yake hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio?
Hey guys, I'm hanging out with the Adams, Mr. and Mrs. We like sisters, right? Yeah, so pretty. Nice. Me with the baddest guy, baddest celebrity photographer.
Sasa kitu ambacho kimeweza kuzua sana gumzo ni pale ambapo Zarina Hassan ameonekana akisikiliza wimbo wa Harmonize ambao aliuimba akiwa yeye na Diamond Platnumz. Hapo ndo yale maswali ya kwamba bwana, inakuaje kumbe Diamond Platnumz bado unamkumbuka kwa sababu yuko South Africa, lakini kitendo cha yeye kuonekana kwamba bado anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz akiwa na msanii mwenzake ambaye ni Harmonize, akapata kuunganisha hilo tukio na lile tukio ambalo jana Zarina Hassan posti clip ambayo inamuonesha yupo anasikiliza wimbo wa Mbosso kwamba nimekusahau nakumbuka tu lako jina. Watu wakaanza kusema kwamba da, inawezekana hii clip bwana ipo direct kwa Diamond Platnumz kwamba Zarina Hassan amkumbuki tena Diamond, yani yeye yupo na mambo yake yani anachokikumbuka labda tu ni jina lake. Kwa hiyo watu baada ya leo tena kumuona kwamba Zarina Hassan design kama anasikiliza wimbo wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, watu wakaanza kusema kwamba kumbe Zarina Hassan bado anamkumbuka, yani kumbe bado anamkumbuka Diamond Platnumz, alafu jana ukaweza kututishia kwamba umeshamsahau, yani katika memory yako ya kichwa haimo. Na hiyo story of course inaweza kupita nayo na mimi nikakusanua hapa hivi katika channel yetu ya 2GETHER. Sasa leo bwana, hicho pia kimekuwa ni gumzo, watu wengi sana wanaonekana kuongea kila mmoja kwa upande wake kwamba design kama Zarina Hassan bwana, sasa hivi hatuelewi nini ambacho kiko nyuma pazia, kwa sababu kila kukicha story ni nyingi sana, alafu na yeye anazidi kutembea mle mle ambapo watu wanaongelea, au sio? Na Watanzania wengi bado wanatamani kwamba Zarina Hassan kama akiweza aweze kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu wengi wanaonekana kumpenda, wengi wanaonekana kwamba Zarina Hassan ndo alikuwa mwanamke sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz. That's why hata kipindi ameachana na Diamond watu wengi sana wanaonekana kutopendezeshwa na hicho kitu, na hata Diamond Platnumz hadi leo wanasema kabisa kwamba watu kwamba Diamond bado hajapata mwanamke ambaye anaweza akafikia level ambazo alikuwa nazo Zarina Hassan. Kwa hiyo kwa namna moja Au nyingine tunaweza kusema kwamba Watanzania wengi bado wanatamani, wanawishi kwamba one day maybe wawili hawa waweze kurudiana, au sio? Lakini sio kesi kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana Tanasha Donna kwa sababu dini yake sinaruhusu, manake anaweza akamuoa Tanasha Donna, anaweza akamuoa pia na Zarina Hassan, kwa sababu ndo haja na hamu kubwa ya Watanzania kwamba kuona Zarina Hassan bado anarudisha mapenzi yake ya zamani kwa Diamond Platnumz. Sasa why kila siku Zarina Hassan atakapoposti tu picha tofauti tofauti kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wanachukua hizo picha na kuzifananisha au na kuzilinganisha na kuweka mada fulani ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii kitu inaonyesha kabisa kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo watu bado wanatamani Zarina Hassan aweze kurudi kwa Diamond Platnumz na Diamond Platnumz naye aweze kurudi kwa Zarina Hassan. Ni kusanua kwamba moja kitu ambacho ulikuwa ukielewe ni kwamba nahisi hadi leo Diamond Platnumz bado anampenda sana Zarina Hassan. Ya, kwa sababu Zarina Hassan sasa hivi yupo katika maeneo, katika mapenzi au katika mahusiano mengine na King Bae, lakini jinsi ambavyo ana treat au jinsi ambavyo anamtreat King Bae tunaweza tukasema kabisa kwamba anamtreat kwa jinsi ambavyo inaweza kwa namna moja au nyingine ikamuumiza Diamond Platnumz, au sio? That's why leo ameweza kuposti yule mtu ambaye Diamond Platnumz alikuwa anasema kabisa kwamba alikuwa katika mahusiano na Zarina Hassan. Sasa Zarina Hassan ameona leo aendelee tena kumposti huyo mtu katika ukurasa wake wa Instagram kumuonesha kwamba Diamond Platnumz kwamba yule mtu ambaye ulizani au ulisema kwamba ameniachanisha mimi na wewe ndo huyu hapa, na uliyekuwa unadai kwamba mimi niko naye katika mahusiano ndo huyu hapa. Kwa hiyo watu bwana wameweza kufananisha hilo tukio na kuona kabisa kwamba da, Zarina Hassan hapa anakuwa anafanya vitu ambavyo Diamond vinamtouch moja kwa moja, au sio? Hivi juzi juzi Zarina Hassan alikuwa Kenya, lakini kwa sasa hivi karudi huko South Africa. That's why hata leo ametuweza kutusanua kwamba design kama angependa kushiriki kwa pamoja katika hiyo sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya rafiki yake ambaye anaitwa Sheila, lakini anasema kwamba amekoswa muda. Unaona, amekoswa muda kwa sababu anataka kuspendi na familia yake, au sio? Kwa hiyo hizi siku mbili tatu ambapo alikuwa Kenya, inaonekana kabisa kwamba alikuwa amewamisi sana watoto wake, na tunavyojua kwamba Zarina Hassan ni mama bora, au sio? Jinsi ambavyo anawalea watoto wake, ana watoto watano, lakini jinsi ambavyo anawalea tunaweza tukasema kwamba ni sawa na mtu ambaye ana mtoto mmoja. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza tukasema kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye anahitaji kuspend na watoto wake, ni mwanamke ambaye anajua watoto wake wanamisi nini, wanataka nini kwa wakati fulani, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, na mimi ningeona si kitu, hebu ngoja nikupitishia kaka story alafu tuje tujuzane ambacho kinakuwa kinaendelea. Zarina Hassan asivi kawa wa moto. Zarina Hassan anaonekana kabisa kumchanganya Diamond Platnumz. Zarina Hassan anaonekana da ni mtu fulani hivi ambaye ni amazing sana. E bwana, shusha comment yako hapo chini uweze kuongea chochote kile. Unasemaje wewe kuhusiana na hii story? Unasemaje kuhusiana na vitu ambavyo sasa hivi Zarina Hassan anaonekana kuvifanya?